My first time to talk about dreams, but ninajua ya kwamba kila wakati the word of God comes to us, it comes with a new revelation. Bwana asifiwe. So I know there is something new that you are going to grasp. And by the way, the Bible says in the book of 2 Peter, wakumbushe hata kama wanajua. So a good teacher will always repeat the concepts, the principles, until they sink in your spirit. And also a good student hafai kuboeka wakati anasikia there is something that is being repeated. Hallelujah. One of the ways that God speaks or communicates to us is through dreams. Njia moja Mungu hunena na watu wake ni kupitia kwa ndoto. Na nikiongelea juu ya ndoto, I don't mean the things that you aspire in your life. Unajua kama to own a car is a dream. Kuna watu ambao ukiwauliza what is your dream, wanasema mimi nina ndoto siku moja niwe na gari, siku moja niwe na kanisa kubwa kuliko hii, siku moja niwe na kanisa imejaa. That is your dream. I'm not talking about that dream. The dream I'm talking about are the images that we see at night. Actually, dream are the images we see at night. Visions are the images we see when we are awake. You can write that down. Dreams are the images or symbols that we see when we are asleep. But then a vision are those images we see when we are awake. Are we following? Siku hizi naongea pole pole ndio we be on the same page. Bwana asifiwe. Kulisha watu kuna mara mbili. Huwa nilikuwa nikiambia wachungaji wetu wakati walikuwa training. There is ways, many ways you can feed a child. But wakati mchungaji anakuja anaanza kushout, Bwana anasema take it, take it, take it. Bwana asifiwe. Watu wanainua viti, watu wanashout amen, lakini baada inaisha unauliza mtu umeshika nini? Hata hakuna. So ichukue kama kulisha mtoto. Kulisha mtoto unachukua rice ile iko na supu unamwekea, anatema, unachukua tena ingine haijaanguka unamrudishia ndani, na unakuwa patient mpaka atafune. Akisha meza unachukua ingine. Are we together? So ukitaka zile za fire fire za kubeba viti, niko na wachungaji wengi ambao wana hizo neema. Lakini leo I just want to talk. I just want to talk so that we take the concept. There are many ways that God speaks to us. Number one is through circumstances and situations. Circumstances and situations is one of the way God speaks to us. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema kwamba kuna wakati, I believe in the book of Jonah chapter 1:4, kuna wakati Jonah he boarded a ship na wanaenda Tarshish. The Bible says in the midst of the sea, kwa sababu Jonah alikuwa anatoroka the assignment of God. Then there came a strong wind. There came a storm in the midst of the sea. Hallelujah. And wale watu, wale abiria, they were wise. The way they saw the storm, wakati waliona mawimbi, wengine wakasema hii sio kawaida. This must be God speaking. Na wakaitana mkutano wakasema, Let us cast a vote. Nani amekosea Mungu? Kila mtu akanyamaza. Kila mtu anasema mimi nina uhakika I am holy. Na Jona pia alikuwa hapo akasema mimi ni mtakatifu ya watakatifu. Praise God. Then the Bible says they casted Lot, na Lot ikaangukia Jona. Now, hii watu wengine kwa sababu tunasema they casted Lot. They casted Lot meaning ni kama kupiga kura fulani. Mnakumbuka kitambo tukiwa hata kwa safari, ufike mahali kuna barabara mbili, unatema mate kwa mkono, alafu unaichapa, unasema mahali mate imekimbia hiyo ndio barabara, na unafuata na unakuta tu uko kwa barabara. Bwana asifiwe. Now those things were happening in the Old Testament. The issues of casting lots and all that. Leo hii tuna Roho Mtakatifu. Hauhitaji mate kujua barabara. Hello? So ni vizuri niweze kuguzia hiyo kwa sababu watu wengine tukitoka kwa ibada wanasema hata wakati wa Jona walipiga kura. Kwa hivyo wacha tupige kura tujue mama wa kanisa ni nani. Wacha tupige kura tujue kanisa tuweke milango pande hii ama pande hii. Katika agano ya sasa tuna mtu anaitwa Roho Mtakatifu. So hatuhitaji kura. Ingawaje mahali hakuna imani, bado Mungu anaweza kuruhusu. Na usisahau ya kwamba wakati Yesu aliondoka, wakati Judas aliondoka, the Bible says that the disciples also they casted lot kutafuta replacement wa Judas. Hello? And during those days, remember, they were waiting for the Holy Spirit. Na hata wakati Roho Mtakatifu alitumwa, bado people were not mature in cooperating and hearing the voice of God. So sisemi ya kwamba kupiga kura ni dhambi, lakini it is you to decide kama utapiga kura ikuonyeshe njia za Mungu ama utauliza Roho Mtakatifu, tell us the way. Are we together? So Biblia inasema kwamba they casted Lot and Lot ikaangukia nani? Jonah. Kwa hivyo one way that God speaks to us is through circumstance and situation. Mungu anaweza tumia hali fulani akunene. Hello? Bwana asifiwe. Mungu anaweza tumia hali fulani. Hata wale wanatembea tembea huko nje, kutembea nje ninamaanisha wale wanatembea nje ya ndoa, ama kama hujabarikiwa na ndoa, wale wanatembea kule nje katika njia ya usherati. Unaweza shikwa na ugonjwa fulani, ujue ugonjwa kubwa imefika. Praise God. Na Mungu hunena through circumstances. Number two, God speaks through still small voice. Kwa sababu the Bible says that Elijah, when Elijah was on the mountain, anangojea sauti ya Mungu. Anangojea Mungu anene. Earthquake came. God was not in the earthquake. Lakini Mungu alikuwa anaongea through earthquake. Kwa sababu mjue, okay, saa hii earthquake ikifanyika hapa Nairobi, tutajua ni nini? Wakristo watasema ni nini? Earthquake ikigonga Athi River, watu wakufe, tutasema ni punishment ya Mungu. So ni kumaanisha through natural disasters na vitu kama hizo, Mungu hunena. God speaks through a still small voice. Na pia Mungu hunena katika ndoto, kupitia kwa ndoto na maono. There are few things I want you to understand about dreams. Number one, things to understand about dreams. Number one is that Dreams are God's way of communication. Na hiyo tumeshaelezea. Dream is the way that God will speak to you and me. Na mkikumbuka the prophecy of Joel 2:28, the Bible says that in the last days I will pour out my spirit on all flesh. Your young men will prophesy. Your old men will dream dreams. Hello. Kwa hivyo kama unalala na hauoti, kuna shida fulani. Kuota ni ishara ya kwamba kuna roho wa Mungu amekushukia. Nitamwaga roho wangu juu yao na wataota ndoto. Hello? Number 2 is that dreams are symbolic. Most dreams are symbolic. Symbolic ni kumaanisha zinatumia symbols. Ni nini? Mifano. Ishara. Ishara ni signs. Symbols. Wacha tutumie hiyo ishara yako. Dreams, when they come, they use symbols. And me, huwa sipendi ndoto sana kwa sababu because they use symbol, they require interpretation. Praise God. And interpreting dreams sometimes can be very difficult. Like mnakumbuka wakati Farao aliota ndoto na anaona miaka 7 ya ng'ombe zimekonda, anaona ng'ombe 7 zimekonda na zingine 7 zimenona. Bwana asifiwe. Then Joseph comes and say, these are 7 years of abundance, alafu itafuatwa na 7 years of famine. Praise God. You can imagine vile mtu anaweza connect ng'ombe zimekonda na miaka 7 za njaa, za ukame. That is why God said, He said to Miriam, if there is a prophet among you, I will speak to them through dreams, but not my servant Moses, because Moses I speak to him face to face. Kwa hivyo kuna levels za kuongea na Mungu. Kama Musa, kwa sababu ya ile neema na favor, Mungu alikuwa anaongea na Musa uso kwa uso, as a brother talks to a brother. Lakini anasema kama kuna nabii katikati yenyu, nitanena na yeye kupitia kwa ndoto. Sasa it should be our desire tuondoke kwa hii level ya nabii wa kawaida, tuingie kwa level ya nabii iko level ya Musa, ili tuweze kusikia sauti ya Mungu. Vile unasikia hapa watu tukiwa maombi, unasikia mtu anasema nimeona, nimesikia. Hello? Inakuanga clearer wakati unasikia sauti inakuambia hiyo ndoa unataka kuingia sio yangu, nimechagua. Hiyo inakuanga clearer than kuingia kwa ndoto unapewa symbol, unapewa mtihani, unaona nimeanguka mtihani, nimepata 10%. 10%. Kitambo uconnect mtihani, kuanguka kwa mtihani ni ndoa inaenda kufail. Yani nikiingia kwa hii ndoa ninaenda kufail, then it takes a lot of time. Me. So that's why ni vizuri we desire to come to the level of Moses. Let us come from the level ya ukawaida, manabii wa kawaida wa kunenewa kupitia kwa ndoto. Tuingie level ya Musa wa kuongea na Mungu uso kwa uso. Are you following? Number 3, about dreams. Dreams require interpretation. And that is why today nimekuambia the title of my message is how to interpret the dreams. Dreams require interpretation. Number 4, Dreams has three sources. Kwa hivyo tunapoenda kuangalia ndoto, tujue ya kwamba ndoto has three sources. The first source is God. There are dreams that come from God. Hello? So wakati unapokea ndoto, ujue ya kwamba kuna ndoto inatoka kwa Mungu. The second one is Satan. There are dreams that come from the enemy. Dreams that come from Satan himself. Number three is man. Man, there are dreams that come from man, from our own imaginations. For example, wakati unaona mama ako katika ndoa na kila wakati unashuku mzee anatembea nje. Bwana asifiwe. Hata unamwambia, ukishika hiyo simu unamwambia endelea kudelete. Endelea kudelete. Siku ya mwizi ni sasa. Unaishi na hiyo shaka na unakuta in the real sense maybe hakuna kitu inaendelea. Your husband is just your husband is a good man. Lakini wewe unasema kwa sababu ya marafiki vile wamekuelezea, wanakuambia vile na wao waling'ethia wakakuta kumeenda vile kumeenda. Sasa wewe kila wakati unaishi with those doubts. Alafu ujue mtu kama huyo haitamaliza wiki. One night utaona kuna kamutu, though hautamuona sura, utamuka umwambia na nimeshamuona, hata sio mnono sana, kwanza hata huyo ananishinda na nini. Bwana asifiwe sana. These are dreams that come from men. These are dreams that are manufactured by our own imaginations. Kwa sababu ya kufikiria kitu sana. Kwa sababu ya kufikiria kitu sana. Saa zingine unaweza kuwa tu ukiangalia watoto wako kila wakati unashindwa, sasa watoto wakiniacha, huyu mtoto vile nampenda, akiniacha naweza fanya nini? Vile huyu mtoto akiniacha mimi sijui. Alafu haitamaliza wiki utaona mtoto amekauka. Praise God. Unanipigia saa 7 usiku, Pastor amuka. Sasa unaniharibia usingizi na ni wewe mwenyewe unakula matunda ya your own imagination. Are we together? Dreams that come from God, they either come as warning or instruction. For example, Joseph, malaika alimtokea kwa ndoto. Akamwambia chukua mtoto umpeleke Misri. Because that time Herod was killing children. Wale watoto wamezaliwa kipindi fulani. Kwa hivyo yeye alipokea tu kwa ndoto instruction. God uses dreams to pass instruction. Number two, he uses dreams to pass warnings. For example, if you read the scriptures, utakuta the story of Abimelech. Biblia inasema kwamba kuna wakati Abimelech alichukua mke wa Abraham. Abraham akasema huyo ni dadangu. Na Abimelech akapeleka Sara kwa State House. But nashukuru Mungu, wale watu wa kitambo hawakuwa na mbio sana. Kwanza msichana anatengenezwa mahali hata kama ni 1 month. So wakati Sarai anaendelea kutengenezwa, Biblia inasema na Abimelech alipokea ndoto. Na katika ile ndoto akaona kuna matanga na ni yeye anazikwa. Na Mungu akamwambia we ni kama mtu shakufa kwa sababu unachukua mke wa nabii. So God can speak through dreams, na sio ya kwamba lazima mtu awe ameokoka. Mtu kama Nebukadnezar alipokea ndoto, he didn't have a covenant with God. Kwa hivyo hata president wetu anaweza pokea ndoto.
Vice president anaweza pokea ndoto. Ndio maana kila wakati tukiombea taifa pia huwa tunaombea viongozi wetu, Mungu akaongoze hatua zao. The Bible says the hand of the mind of a king is in the hand of God. Praise the Lord. Kwa hivyo Mungu ana uwezo wa kubadilisha vile rais hufikiria. Mungu anaweza watokea kwa ndoto. Remember wakati Yesu alishikwa, Biblia inasema malaika alitokea mke wa, is it Pilate or Herodias? Mungu akatokea mke wake akamwambia, huyo mtu mnataka kumuua amewatendea nini? Akuwe released. Even though it was the will of God Yesu aje akufe, lakini bado Mungu katika huruma zake alitumana malaika apeane warning. Hello? Ndoto ambazo zinatoka kwa devil ni ndoto za kuchafua watu. Ni ndoto za kuleta uoga katika maisha yako. Are we together? Now, look at number 5. Number 5, kwa wale wanaandika. Dreams can be recurring. I think that is the last point before now we go to the main body of our message. Dreams can be recurring ama repetitive. Hello? Ndoto ina uwezo wa kujirudia. Ndoto inaweza jirudia mara hata 7. Kuna wakati mwingine hata unaingia kulala, unaota ndoto, unarudi kulala, unaota tena, unaamka, unarudi ya tatu unaota, we unashindwa what is happening. Ndoto inaweza jirudia even one night, twice or even 3 times. Bwana asifiwe. Nisome Genesis 41:32. Farao aliota ndoto imejirudia. Na ujue ndoto inaweza jirudia the same same ama inaweza jirudia another way, lakini ukiangalia unaona ni the same thing Mungu ana communicate. Dreams can come in the same way. They can repeat themselves in the same way, or they can repeat themselves in a different form, but speaking the same language. Genesis 41:32. 32.
Is that
Soma, rudia.
the reason the dream was given to Pharaoh in two forms is that the matter has been firmly decided God, and God will do it soon.
Hallelujah. So, when God gives you a dream, or when you get a dream imejirudia mara kadhaa, number one, inamaanisha Mungu ameweka emphasis. Yaani ninamaanisha. Bwana asifiwe. Wakati unasikia hata Biblia inasema holy, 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 wakati inarudia jina la Mungu, holy, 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 inaweka emphasis ya kwamba Mungu ni mtakatifu. So wakati unaona dream, ndoto inajirudia, inaweka hiyo muhuri ya kwamba this thing is a serious matter. Usikuwe mtu wa kuignore. Kama vile watu wengi tuna tabia ya kupuuza vitu. Number 2, wakati ndoto inajirudia, inaweza jirudia kuonyesha ya kwamba haujaweza kuaddress. It's like today Mungu alete ndoto, after 1 month ijirudie, after another month ijirudie. Inakuonyesha ya kwamba you are not addressing the issue. That is why inajirudia. Otherwise kama ungeiaddress ingekuwa imeisha. So Farao alipewa ndoto ikajirudia.
Na Yusufu akamwambia, this is the reason why ndoto imejirudia. Because the matter, that matter is now serious. Praise the name of the living God. Hallelujah. Now, I want to take you through a number of dreams that sometimes we have in our lives. Now, one thing I have to tell you is that the symbols, the way we are going to interpret them, it is not the standard the way you are supposed to do it every time. For example, mimi naweza ota ninaogelea maji na leo hii nakwambia hiyo maana yake ni hivi. That does not mean kila kuogelea inamaanisha hivyo. Praise God. Because that symbol, we cannot apply it just the same way tutapata the meaning. But at least itatupatia the natural guideline ile itatusaidia vile tunaweza kuelewa kuinterpret ndoto. But one thing you have to remember is that for you to interpret dream correctly, number one, angalia the context of the dream. Number two, angalia the mood of the dream. Hello? For example, mtu anaweza kuwa anakukimbiza lakini ulikuwa umefurahi. Ama mtu anakukimbiza na unaona ni kama anataka kukumaliza, you are running for your life. The mood of the dream will help you to interpret. Ujue kama ni kitu mbaya ama ni kitu mzuri. Praise God. Tazama nimepewa ya kukanyaga. When you dream that you have died or there is a funeral, dream about death or funeral. You can write that down. Dream about death or funeral. Kuna wakati niliota nimekufa. Ni kitambo. I think that was around 1998. Na nikaona matanga, mazishi, na hiyo mahali nimezikwa nikaona imejifunga na nyasi ikakuwa hapo. Nyasi ya green mzuri. Lakini kwa nalia kwa ndoto. Bwana asifiwe. Is death a good thing? Ah? Na ndio mujue ya kwamba wakati mtu anapata ndoto kama hizo, the reason why I want to open your eyes is that sometimes dream can become a call to prayer. Wakati unapokea ndoto, inafaa iwe ni mwito wa kukuita back to the place of prayer. Because ukumbuke ya kwamba wakati sisi tumelala, roho yako haijalala. Niliwaelezea that a human being is tripartite. The same way God is tri. God is triunity. God is Trinity. God is three in one. God is one in essence but three in persons. That is why we call God the Father, the Son, and the Holy Spirit. And he says he made us in his own image and likeness. So man also, we have the body, the soul, and the spirit. Man is tripartite. Na wakati mtu amelala, ni mwili imelala, roho haijalala. So naweza kuwa nimelala Athi River, lakini roho yangu iko Ushago. Roho yangu iko Nairobi town. Roho yangu ninajiona mahali mbali sana. Bwana asifiwe. The spirit of a man will go because we are created in God's image. God does not sleep or slumber. Na ndio maana hata wakati tumelala, roho yako haiwezi kulala. Roho huwa inatembea, inakutumia signal. Inakuonyesha kanisa mahali umekanyaga sio kuzuri. Unaanza kuona vitu zingine kuhusu church. Lakini nani anaweza kutia maanani? The Bible says once God has spoken, but twice.
Mungu huwa ananena lakini watu wanapuuza. Mungu ananena kwa ndoto. Na mimi I'm very sure hata hiyo ndoa unalia kabla uingie kuna vile ulionywa. Mahali popote tu ukisikia mtu wa Mungu alikanyaga, na sisemi muondoke katika ndoa. Tulishajipata sasa, wacha kuende vile kunaenda. Bwana asifiwe. Lakini kabla mtu aingie mahali, lazima kama kweli uliomba, Mungu alituma a warning. But not very many people can hear the voice of God wakati Mungu ananena. Praise the name of the living God. Unajua saa zingine tunachukulia vitu kimzaha. Mtu analala ameota ya kwamba amekufa, lakini unaamuka unaendelea na biashara zako, ni kana kwamba there is nothing that has happened. Now, dreaming of a funeral, whether it is yours or a loved one, it can symbolize the spirit of premature death is hovering upon your family or upon your life. Bwana asifiwe. Roho ya kifo. Ndio mnakuta watu wengine hata tunaota mtu amekufa, lakini ukiamka after some few days unakuta the same thing has happened. Unaanza kujiita nabii. Bwana asifiwe. When you get a dream that you are dead or somebody is dead, please deal with the spirit of premature death. Bwana asifiwe sana. Death is a symbol of transition or the ending of something. So it might not be a physical death ya mtu kwa family. Unasema kwa sababu nimeona nimekufa ama sister yangu amekufa, ni kukufa na kufa. Sometimes it is some aspect of their life. Maybe it is their prayer life that has died. Maybe it is their purity, their life of sanctification imekufa. Bwana asifiwe. Something precious in their life is dying. And that's why your spirit is sending you signal. Inakuonyesha your sister, there is something that is dying in them. Na pia ukiota mtu amekufa, haijamaanisha ya kwamba that following day utaamuka ukute amekufa. Unaweza pata mtu amekufa unaota, lakini after 3 months ndio ina manifest. Because God reveals to warn. Revelation is a form of warning. Wakati Mungu ana reveal, sio ya kuongea na majirani na wale wengine. The basic primary role yako ni kuingia katika maombi na kucancel the spirit of death in the family. Are we together? Kuna wakati nilikuwa nawaelezea hii testimony some time back kwa nyumba yangu hapa tu Kitengela. Nilikuwa na msichana ananisaidia kazi kwa nyumba, na alikuwa na sister yake ambaye ni mgonjwa. Sister aligonjeka hadi msichana wa kazi akaniomba ruhusa aende kuona sister. I think nilimpea akaenda kumuona, but the sister was so sick. Alikuwa mgonjwa on off, na ilikuwa inampatia wasiwasi. So kama kawaida ukiajiri mtu, wakati mwingine unakuwa na namba ya watu wake. Bwana asifiwe. Just in case of anything, unaweza pata njia ya kuwasiliana nao. Kitu saa 7 saa 8 nikapigiwa simu na mtu kutoka ushago, na ananiambia Olivia ako wapi? Na saa hizo unajua ukiamka kwa usingizi hata bado akili haijashika ni unaota ama ni simu umepigiwa. So akaniambia najaribu kupigia Olivia but namba yake imezimwa. Kumbe huyu msichana wangu wa kazi alikuwa anazima simu usiku.
Kila wakati akilala anazima simu, hatakangi kusumbuliwa. So huyu wa ushago akaniambia mwambie sister yetu ametuacha. Mwenye alikuwa ananipigia pia ni sister. Mwambie sister ametuacha, najaribu kumpigia lakini amezima simu. Sasa mi nashindwa. Sikuwa pastor but I was a worship leader kwa church. Nashindwa saa 8 vile unaenda kuamsha mtu na kumwambia amepoteza mtu kwa family. Praise God. Yaani uamshe mtu kwa usingizi alafu mwambie sister yako amekufa, nimepigiwa simu sister yako amekufa. Nikashindwa vile nafanya, so nikamuka tu na simu kuenda mahali analala. Wakati nilifika kwa mlango, naona vile anasumbuka, ni kama mtu anaota. Huwezi niacha, huwezi niacha, hapana, huwezi niacha. Oi, oi, na akaanza kupiga nduru. Mbona umeniacha sister yangu? Mbona umeniacha? Huwezi niacha. So mimi nilikuwa naenda ku break news. Nikasimama hapo kwa mlango namuuliza ni nini? Sister yangu amekufa. Nikamuuliza umejua aje? Amepitia hapa. Na Bwana asifiwe. Okay, sio kupitia, lakini alikuwa anaona ni kama sister anamwambia bye bye. Praise God. So mi nilienda ku break news. Mimi sasa ndiye ananielezea vile kumeenda. Bwana asifiwe sana. And I began to ask myself, wakati alikuwa anaota hivi sister ni kama anaona kama nightmare. Was it from God or from Satan? Huh? Hey, open heaven. You know, the good thing with teaching is that at least it sings. Unapata kitu na ina sing, na nataka mubarikiwe. Ni Mungu alituma hiyo ndoto ama ni shetani? Ha? Ali? Yeah. Praise the name of the living God. The Bible says in the book of John 10:10, the enemy comes to kill, to steal, to destroy, but I've come to give life and life abundance. Anytime you see death in the family, Bwana asifiwe. Mimi nina uhakika huyo dada angeomba hiyo wakati to cancel death, huyo mtu angerudi. Bwana asifiwe. Because this is a family, wakati sasa nilikaa na yeye vizuri kuanza kumuelewa na kumuhoji, nikakuta it is a family that wamezika almost watu 8. It is a family that the spirit of death is hovering upon them. Bwana asifiwe sana. And the enemy just comes to steal, to kill, to destroy. Na unaangalia yule mtu amekufa, yule mtu mnataka kumzika ni mtu wa early 30s, mtu wa below 30s. Inua mikono useme nakataa kifo cha mapema katika jina la Yesu Kristo. Na mukae pia na watoto wenyu, unamuuliza umeota nini asubuhi. Cancel the spirit of death. Take dominion over that spirit in your house. Bwana asifiwe. Msione tu watu wanakufa hivi. Ukisoma the book of Ecclesiastes, Biblia inaongea kuhusu kukufa mapema. Ebu tusomee Ecclesiastes 7:17. Ecclesiastes, kitabu cha Mhubiri, sura ya 7 mstari wa 17.
The Bible says, do not be over wicked and do not be a fool. Why die before your time?
Why die? Rudia vizuri.
Do not be over wicked and do not be a fool. Why die before your time?
Why die before your time? There is a possibility kukufa kabla ya wakati wako. Hello? Mi sitakufa before my time. I'm not going to die before my time. The second dream is dreams of sexual perversion. This is a very common dream. Hata kwa wale wameoa na wameoleka. Andika dreams of sexual perversion. This dream manifests in a way that katika ndoto unaona umelala na mtu. Na wakati unaona umelala na mtu, and haikuji tu kwa sababu ya uko single, hata wale wako kwa ndoa, unaweza kuta uko na mke wako kwa kitanda mzee, lakini the dreams of sexual perversion is still attacking you. Dreams of sexual perversion inakujanga kudefile. It comes to defile the spirits of men. Just from the name, to make you perverse. Bwana asifiwe. Ili ya kwamba ukae mchafu mbele zake Mungu. It manifests in form of masturbation. So wakati unaona unalala na mtu haumjui, you are sleeping with a stranger, it is also a form ya kuonyesha kuna covenant. Because kitendo cha ndoa ni kitendo cha covenant. The moment unaona unalala na mtu, it is a covenant that you are coming into. Ni agano fulani unaingiana naye. Unaingia katika agano fulani. Times they take the face. Kama hujaoa, wanachukua the face of your fiancé. Wewe unaweza fikiria ni maybe imetendeka kwa sababu ya kumfikiria sana. Hapana. Zingine sio kumfikiria, ni pepo inachukua sura, inachukua the face, inaitwa familiar spirit, the spirit that impersonate people. Na wakati unaona unalala na mtu alikufa kitambo, these are things that haufai kupuuza. When you wake up, you combat them in prayer. Hii kanisa tunainua jeshi. Hawezi kuota ndoto chafu kama hiyo, alafu kisha baadaye unaendelea na maisha yako. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu hata watu wachache wengine wanafunguka, wanakuja wanakuambia, "Pastor, nimeota kitu kama hii." Namwambia, "Let us go into prayer." We pray together. Alafu namwambia, "Now renew your mind." There is one way inafungulianga sana hiyo spirit of sexual perversion njia katika maisha yako. It is number one, what you see. Number two, your mind, what you base your thoughts on. Kwa hivyo ukiwa mtu ambaye kuanzia asubuhi mpaka jioni ni kufikiria juu ya wanaume, ni kufikiria juu ya wanawake. Angalieni social media leo, unless you talk about relationship, hakuna mtu atakufuata. Angalia TV zetu, hizo programs ziko kwa TV, unless kuna kitu ya relationship, hakuna mtu atafuatilia hizo program. So nowadays shetani anahakikisha kwamba all of us, our thoughts are so much submerged, yani tumepotelea katika fikira za ndoa na vitu kama hizo. So unaanza kufikiria vitu. Mtu anatembea kwa duka yako, the only thing unafikiria is this one can be a good person. Bwana asifiwe. Do you know there are people that went before us? Kuna wachungaji walitutangulia, wachungaji ambao msichana mrembo anaweza ingia kanisani. He looks at a woman, he says, "You are an evangelist." Praise God. Lakini pia kuna group ya wachungaji, mtu anaingia kanisani, anaangalia kama uko na mtu.
These are two different types of. But it all depends on what you base your thoughts on. The Bible says in the book of Philippians, we can read that. Look at Philippians 4:8. Whatever is noble, whatever is pure, whatever is holy, think about those things. Philippians 4:8. How to overcome the spirit of sexual perversion.
The Bible says, finally, brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things.
Yes. Think about such things. Whatever is true. Hello. Wapi watu wa Mungu ambao tukitembea kwa barabara? Hello? I want you to focus here. Yaani tunatembea kwa barabara, let's say tunaenda safari, unaenda Ukambani. Lakini uko pale kwa gari, unafikiria, Genesis 42. Hapa tunaona story ya so and so. Exodus chapter number 4. Ninaona pale Musa anaitwa na Mungu. Hebu ni First Peter. Yaani zile vitu mtu anakuangalia kwa gari, akili iko mbali, but your mind is thinking about what is pure, what is holy, what is true. The Bible says on these things fix your mind. Praise God. Lakini sio eti umekaa pale kwa gari, unaona mtu amekaa karibu na wewe, unasema nitaanza aje? Niangushe kitu ndio tuone kama tutaokota. Hello. Unatoka kutoka hapa mpaka Makueni. Hauja seto ni kuona tu vile tutaanza kuongea na huyu. Na ile wakati utaanza kuongea hata kumbe sio mrembo. The Bible says whatever is holy, let us base our mind on these things. Na mimi nawaomba watumishi wa Mungu, if you want to overcome that dream of sexual perversion, take charge of your mind. Bwana asifiwe. Then take charge of your eyes. Kuna mahali Daudi anasema, na nimeweka agano, macho yangu haitaona kitu chafu. Praise the Lord. Kuna wakati tulikuwa tunafanyia mtu deliverance, kumbe pepo ilijua weakness ya mchungaji. So unaona mama anaruka na Bwana asifiwe. Wakati anaruka aliruka. Unajua mnacheka kwa sababu you people are smart. Mshaona mahali naelekea. So wakati anaruka hivyo, na ndio mwili yake ikatoka nje. Na pastor akanaswa. Praise God. Na wale wengine sisi wanarika tukanaswa. Na deliverance ikaishia hapo. That's why ni vizuri hata ukiombea mtu deliverance, kuna place hufai kuangalia kama unajielewa. Kama unajuanga uko na kaishu fulani. Hello? Focus kwa kichwa. Ama uende pande ya miguu. Lakini hizi nguo siku hizi wanavaa, unapata nini hapa? Ukiangalia hapo, deliverance itaishia hapo. Juu utamwambia hii shida yako wewe kuja kwa ofisi. Nikuelezee, kuna kitu nimesikia Roho anasema kwenyu. To overcome sexual perversion, take charge of your mind. We live in a generation where people think of sleeping together. The only thing our youth, hata wale wamejaa kwa TikTok, most of the zile video wanaweka ni vitu tu unaona watu wameoza katika akili. This is why demons come and sleep with us at night. Lakini kwa sababu huwezi kubali pepo inachukua sura ya mtu unamjua.
So we kutoka hapo asubuhi unachukua simu, hello, niliota na wewe. Hey, uliota na nani? Niliota na wewe. Sijui Mungu anasema nini. That spirit is to defile your spirit. Bwana asifiwe. That dream comes to defile your spirit, to take you away, far away from the presence of God. That is why when you wake up, you must combat it in the place of prayer. Lazima upigane nayo in your secret place of prayer. Number 3, dreams of places you have already moved away from. Mahali ulitoka. Watu wengi tukiingia katika ndoto unaona uko ushago. Nyumba ile yenyu ya kitambo, nyumba ilihamwa. Wazazi walikufa, nyumba ikabaki hivyo. Kwetu tunaita gunda. Ile mpaka nyasi imemea kwa mlango. Lakini kwa ndoto unaona uko ndani ya hiyo nyumba na kuna shughuli zinaendelea. Praise God. This is an indication ya kwamba the devil is trying to keep you back in your past. There is a spirit of the spirit of backwardness. Roho ambaye haiwezi kuachilia usonge mbele. Nyumba ambaye mulihama kitambo, mahali mulikuwa mnaishi, bado unaona umekwama pale. Biblia inasema, now don't dwell in the past. Behold, I'm doing a new thing. Don't you see it? It is springing forth. Hello. Mungu ana kusudi. Mungu ana mipango na wewe. Mungu anataka kuona maisha ya mtu inasonga mbele. Wakati unajiona unaota uko katika nyumba ya kitambo, nyumba yenyu ya kitambo, it is the spirit of backwardness. They want to keep you in that place. Wanasema wewe ni wetu. Hata kama uko Nairobi huko, ujue wewe ni wetu hapa. Hakuna mahali unaenda. Na wewe unaamuka unasema nilijiona ushago, sijui niende nianze kulima. Niliona nyasi hapo kwetu, ni kama nitaanza kuenda kulima na kufyeka. Praise God. Unaweza fikiria Mungu anatoka mbinguni. Do you know where mbinguni ni mbali? Mungu atoke mbinguni kukuja kukuambia uende ufyeke. Dreams are symbolic images. Na wakati utaelewa, unaona nyasi na unaona vitu na unajiona kwa nyumba ya kitambo mahali mulitoka. These are household spirits that are trying to keep you in that cage. Bwana asifiwe. Hallelujah. Dreams of animals. Na sana sana kukimbizwa na wanyama kwa ndoto. Wakati mtu unaona kitu kama tortoise, snail, ha? Ingine ni ngamia. Ngamia hizo zinaonyeshanga the spirit of delay, a delayed destiny. Wakati unaota ndoto na katika ndoto kuna presence of tortoise or a snail. Bwana asifiwe. Ama hii ingine inaendanga, how do you call it? Ah? Chameleon spirit. Ambia jirani ongongrok. Ongongrok. Inaitwa aje Kikamba? Kebo. Sasa wanakuonyesha maisha yako, unaona vile unakaribia pesa. Pesa iko Makadara, lakini tunaenda hivi. Utafikia lini? Eti mtu anafika 60, 70 ndio unasikia sasa at least nimejenga kwangu. Sasa nimesettle. Hiyo maisha tunakataa. Every delayed destiny. Praise the name of the living God. Wakati unajiona na those ngamia na vitu kama hizo, and then kuna animals ambazo ni domesticated kama ng'ombe. Wakati unaona ng'ombe inakukimbiza ama umbwa ama a cat, paka, unajua hizi ni vitu sio kawaida. Sio kawaida ng'ombe ikukimbize, but these are animals tunaweka kwa boma. These are household spirits.
So katika ulimwengu wa ndoto zinaashiria the household spirits. Praise God. So kuona unakimbizwa na ng'ombe ama unakimbizwa na umbwa, this is a household spirit. Kile kiliweza mababu na baba na hao wengine, na pia we unaona unakimbizwa na ukikamatwa ujue umekwisha. So sio kuamuka kusema ama Mungu anasema nifuge umbwa. Unajua mimi nimependa umbwa kutoka kitambo, na naona umbwa inanikimbiza ni kama wanasema umetuachilia sana. These are household spirits. Praise the name of the living God. Inua mikono, sema, every household spirit that is pursuing my life, catch fire, catch fire in the mighty name of Jesus. Kuna wakati unaona tu ni leopard ama lion imejificha mahali ulikuwa unapita, inatokea, unaanza mbio ya kurudi nyuma. Hello? Maybe ninajiongelesha, sijui kama mtu umewahi patana na hizi vitu nasema. Pastors kumejaa. Pande hii tuko na wateja hapa. So wakati unakimbizwa na leopard, this is also another class of animals. Lakini these are not household spirits. These are wild animals. Hawa sasa ni maadui. Wameona maybe you have overcome the household spirits na unaelekea katika hatima yako. Ndio unaona wakati mwingine unatembea lakini kwa barabara chui inatokea. Unaona kamejificha mahali. Uoga inakuingia. These are spirits that have come to cast fear in your life so that they break your progress. Ndio maana unaona kuna watu ambao wana mwito, lakini kuna decision kubwa unasikia ndani ya maisha yako, kuna decision kubwa you are supposed to make, but because of fear. So when you sleep at night unaona ka lion kanatokea kwa barabara, unarudi mahali umetoka. Siku ingine unaota kachui kametoka kwa barabara, unarudi mahali umetoka. Because your life, there is nowhere you are going to without risking. Faith is a matter of risk. Bwana asifiwe. Safari ya imani. And Paul says, let us run with endurance. Endurance. Kwa sababu alijua kuna simba na kuna chui barabarani. Inua mikono, say every spirit of a leopard, every spirit of a lion or a lioness, catch fire, catch fire, catch fire in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Saa zingine tunaonanga tu tunakimbizwa na mtu, na ni mtu unajua, aidha ni mtu alikufa. So sio wewe kama mtumishi wa Mungu kuamuka kuenda kuambia mtu, we mzee, hiyo kitu unanitafutia utaipata. These are demons that take, wanachukua sura ya mtu. Wakichukua sura ya mtu wanaanza kukukimbiza kwa ndoto. Wanakukimbiza na wewe ukiamuka, angalia kile kinasumbua huyo mtu katika maisha yake. Maybe ni the spirit of polygamy ama poverty. So ukiona mtu anakukimbiza kwa ndoto, look at their life. Kama ni mtu bado ako hai, na kama ni mtu alikufa, angalia maisha yao, kile kiliwasumbua. Ndio shetani anasema na wewe pia ni moja wetu. Hii kitu iko kwa bloodline, hakuna mahali unaenda. So ndio unaona mtu atakukimbiza, na aidha watakukimbiza na panga ama anything. This is to scare you. Usiwahi kusonga mbele katika maisha yako. Hello. Be strong and courageous because you are more than a conqueror. Na Mungu amekutia mafuta. You know, any person that is pursuing you, Bwana asifiwe sana, they are pursuing a wrong number.
Wanaokukimbiza wamekimbiza a wrong number. Kama Mungu alikuleta kwa hii madhabahu na utakuwa serious na kile Mungu amekuleta hapa, ujue wanakimbiza a wrong number. Haleluya. Niko karibu kumalizia. Kuna ndoto wakati mwingine unaona tu uko uchi, uchi ya kuzaliwa. Alafu ndoto kama hiyo inakuja wakati watu wamejaa mahali. Bwana asifiwe, praise team. Hiyo ndoto inakuanga imekita kambi pande hii. Unaona uko uchi Collins, na we ni mrefu. Huwezi jificha. Praise God. Uchi huwa inaonyesha lost glory. Utukufu umekuondoka. The Bible says we put on Christ. Put on Christ. Maybe you can read that very fast. In Galatians 3:27. Galatians 3:27. You can write that down. Galatians 3:27.
Galatians 3:27. It says, for all of you who are baptized into Christ have clothed yourselves with Christ.
You have clothed. Anybody that was baptized in Christ, you have clothed yourself with Christ. Wakati unaona uko uchi na ni mbele ya watu, kwanza it comes with shame. That is a spirit of shame operating in your life. Praise God. Wanasema na hata ukiweka biashara watakuaibisha. Kila mtu atakuwa anaendelea, wewe ukifunga. Unajua kufunga biashara wakati watu wengine wanaendelea vile ni aibu. Wakati wengine wanaendelea na maisha yao na wewe kwa jambo fulani umekwama. Wakati watu wote wamelipa rent kwa ploti na wewe kwako ndio kumewekwa kufuli ama wamekata stima kwako kwa sababu umechelewa, unasikianga aje? The spirit, roho ya kuaibisha watumishi wa Mungu ni roho ya kufrustrate watumishi wa Mungu. Watu wengi wakiondoka katika hiyo season ya aibu wanasema, what is the meaning of serving God? Nimemtumikia Mungu hivi vyote, alafu anaruhusu aibu katika maisha yangu. Watu wengi wanaondokea, unakasirika, unaachana na wokovu. Na hicho kipindi ndio utaona uko uchi katikati ya watu. It is a spirit of shame. It is a spirit that shows the glory is departing also from your life. Especially kama kuna dhambi pia katika maisha yako, utaona wakati mwingi uko uchi mbele ya watu. Bwana asifiwe. The dream of being in a school, there are so many things. Unajua saa sijui tumefika namba ngapi na ziko kama 100. So naona kama siku moja tutaendelea na masomo hii. But wacha tumalizie hii ya shule, kwa sababu nimepita zingine za flying dream and all that, falling and all that. Wakati mtu wa Mungu unajiona kwa shule, school is a place where people go to gain knowledge and understanding. Bwana asifiwe. Unless unajiona kwa ile shule yenyu ya kitambo, that can speak a lot about backwardness. Lakini wakati unajiona kwa shule tu primary, unajiona mahali ulishatoka, because school is a place where people gain knowledge and understanding. Bwana asifiwe. Na wakati unajiona primary, itakuonyesha level yako ya kiroho. Wakati unajiona secondary, inakuonyesha level yako ya kiroho. Spiritually, you are still a baby, baby class. Spiritually, you are in secondary, you are in college. Because remember, when God calls a man, Mungu akiita mtu, first thing he trains that person. Then he sends them. He calls, he trains, he sends. So the training happens in the school of the Holy Spirit. So wakati mwingine Mungu anaweza kukuonyesha tu uko kwa shule na ile shule ni primary, ili uone ya kwamba level yako inafaa kuinuka. Praise God. Na wakati mtu anaendelea na maombi na kufunga na kusoma neno, unastukia unaota ukiwa secondary. Na kuna wakati utaona una graduate, na kuna wakati utaona hizo ndoto zinakwisha. Once you are done with your training. As long as bado unaota uko shule, ujue uko training. Na kama last year ulikuwa shule, na this year uko shule, na next year bado unaota uko shule, there is a problem. Because shule ya Mungu ya 4 years, unaweza kaa 1 week na iishe. Bora tu umepata concept. Umejua njia ya utakatifu ni hii, njia ya maombi ni hii, njia, utakuta ndoto zingine zinakuondokea. So sio lazima ukae hapo 4 years ama 10 years kuonyesha uko college. Na wakati unaona umeletewa mtihani na hujajiandaa. Bwana asifiwe. Unaona mtihani ndio hii, ni vitu unajua but haukusoma, haukufanya revision. Unaanza kutafuta njia ya kuiba. Wangapi wamewahi iba kwa ndoto? Bwana asifiwe. When you are not prepared for exam, it just simply means you are not prepared for your next level of glory. Hello? Because watu hufanyishwa mitihani, watu hufanya mtihani, and then after exam they go to the next level. Bwana asifiwe. So when you finish your exam, you go to the next level. You go to the next class. Test come for promotion. That's why the Bible says God does not tempt. God tests. Na test ya Mungu inakujanga kulete promotion. Utoke class 1 uende class 2. Utoke form 2 uende form 4. So wakati you are not prepared for exam, it means you are not prepared for your next level of glory. So God is telling you it is your season to move to the next level of glory, but you are not prepared. Sasa shida yetu ni kuamuka, kukula, kuendelea ni kama hakuna kitu mbaya. Hello? And watu wengi wakati unaona hujasomea mtihani inaonyesha you are not ready to pay the cost. There is a calling that God has called you with. Lakini it has a cost. It has a cost. Yesu akasema, and carry your cross every day, every day. So every time you see exam imekuja hauja prepare, it's because you are not ready to pay the cost of the assignment ambaye Mungu amekuitia. Bwana asifiwe. Naamini ya kwamba Mungu atatubariki tujiandae kwa mtihani. Na mtihani ya Mungu inaweza kushika mahali hauko unatarajia. Unaona vile wakati hauna pesa ndio mtu wa duka anakurudishia change excess. Praise God. Usiku unaona haujajiandaa mtihani, mchana asubuhi unaenda kwa duka unaona change imerudishwa mingi na hukuwa na chochote. Unasema Mungu, kama vile uishivyo. Kuna kijana tulikuwa na yeye shule, namuuliza sasa change umerudishiwa mingi? Anasema mtu anafaa kujua kazi yake. Akiamuka kwake kuenda kwa duka anafaa awe amejua hesabu. Lakini mnajua ndio mtu apite mtihani ya maisha, God even tests us with those small. Because you can imagine umekuwa bishop na umerudishiwa change mingi. Hello? Na umeenda nayo. Na wakati mwingine mwenye anakurudishia pengine hata alijua. Na anasema, wait, this is a bishop. Kama bishop mwingine Mkorino, kuna time gari ilianguka ya pombe. Wakaanza kuokota. Unaonanga vile gari inaangukanga, vitu zimemwagika kwa barabara, unasikia kuna karoho fulani kanashukanga hiyo wakati. Hata kama ni mkate ama soda. Bwana asifiwe. Kuna roho fulani inashuka hadi intercessor, unakuta bia bishop wa Mkorino amebeba bia. Kumbe watu wa media walikuwa area. So picha zinatokea kwa gazeti. Askofu amebeba Pilsner. Sasa ndiye alikuja kutubu kusema na mimi nitaokoka tena. Sikukunywa, but unakuta tu vitu zikianguka. Praise God. Sasa ndio tusiaibishe Mungu, kwa sababu watu wengi wamemwaibisha Mungu. Ndio tusiaibishe Mungu. Mungu huwa anatupitishia a lot of process. Ndio tukomae katika wokovu wetu. Praise God. Usije ukamwaibisha. Imagine siku ile Mungu amekuinua pale juu, Mark. Uko pale juu kabisa. Ndio wasichana wanatoka na watoto. Watu walingoja kwa matanga ya Raila watu wakuje na watoto. Praise God. Now with all that money, with all that influence, hakuna mtu anajitokeza. Na we uko hapa, hata sadaka unakosa. Na siku ya matanga tunaona watu wamepanga laini. Wanataka shamba. Wanasema na huyo alikuwa. Na yenyewe ukiangalia mtoto hamwezi kataa. Kama ni mimi nilienda kuzikana, unasema tu watu wa familia tukae chini, tukue na amani. Manake Pastor Peter ameacha mbegu. Na hatuwezi tupa kiumbe, kwa sababu unaangalia unaona exhibit. Praise God. Lakini kuna yule alikuwa na influence na pesa na kila kitu, na hakuna mtoto ameacha nje. And I think hata kama alikuwa na shortcomings zake, alikuwa na issues zake, hapo tunaweza mpea tick. Bwana asifiwe. Na ikawa inani challenge sana. And I feel that even the church, we need to be challenged. That kweli kama Mungu anatupeleka kule juu, ujue wakati utafika kule juu, level ile tuliona kina Bonnke, mtu hata kaa na mtoto wako amenyamaza. Si hata president wetu kuna mtu alitokea na akitafuta kura, huyo mtu alikuwa wapi? Wakati ashapata kura ameketi kule juu, ndio mtu anasema school fee. Hello? Na mnaona hata kuna wazee, mtu anasema mi Kibaki ni baba yangu, na ukimwangalia yeye ndiye anafaa kuwa baba ya Kibaki, lakini anasema baba yangu Kibaki, na anaomba hiyo familia imtambue. Lakini kufa ukiwa maskini hakuna mtu hata. So kwa sababu tunaomba Mungu atupeleke mahali, na we pia hakikisha nyuma umeacha ikiwa sawa. Yesu akasema the prince of this world is coming and he has no hold of me. Akiwa msalabani hakuna mtu angejitokeza aseme niko na mtoto ya huyo mtu. Ama mke wa mtu aseme huyo mtu alihubiri lakini alikuwa ananifungia jicho. Yesu akasema the prince of this world is coming but he has no hold of me. So tuishi maisha ambayo yanapasa toba. Praise God. Tusimame kwa miguu na pole kwa kupitisha with some few minutes. Hiyo topic ya ndoto, it's a very wide topic. Na ninaamini tutapita mtihani. Kwa dakika moja tu mwambie Mungu, I pray for the grace. Any evil dream upon my life, I cancel. Ninakataa ndoto chafu. Ninakataa ndoto za kunichafua usiku.